Kama alivyotangulia mjumbe aliyopita kwamba tumefanya uchaguzi wa kidemokrasia lakini wa amani na utulivu. Ninaamini kabisa maeneo mengine, halmashauri nyingine mnaona mchaka mchaka kwenye uchaguzi wa makamu inakuwa ni vita, ni mambo ya ajabu ajabu, lakini nishukuru sana halmashauri yangu ya Hai. Ni halmashauri ambayo ni ya pekee yenye amani na utulivu wakati wote. Ninaamini hivi. Na niliongea jana, nilizungumza hata wakati tulipokuwa na CCM kwa asilimia 50 na Chadema 50, bado ulikuwa ukiingia kwenye ukumbi huu huwezi kujua CCM ni nani na Chadema ni nani. Lakini bado halmashauri ilivyokuwa na madiwani wa Chadema walikuwa ni asilimia kama 5, asilimia 95 ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Bado ulivyokuwa ukiingia kwenye ukumbi huu ulikuwa huoni kuna tofauti. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wenzangu, niwaombe kitu kimoja, tuna muda mfupi wa kumaliza muda wetu, lakini ni vema tukamaliza kwa amani, ni vema tukamaliza kwa upendo. Hatuna sababu ya kuvutana, hakuna sababu ya kuleta itikadi yetu ya vyama vya siasa, kwa sababu wananchi waliotuleta hapa ni wa CCM, ni wa Chadema, ni wasiokuwa na vyama vya siasa. Wakati huo tunapokuja hapa tumekuwa kisemeo cha wanakijiji au wanakata ambao wametuita, wametutuma tukawe sauti yao na sio tukaje tukashindana. Kidogo pamoja na hayo, naona tulikuwa tunavutana vutana hata kutaka kukiuka hata katiba hata kanuni ambayo ndio inayotuongoza, na bila utaratibu huu baraza hili lingeyumba kweli kweli, lakini tunafuata kanuni, tunafuata taratibu tulizojiwekea na lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo ninawaomba sana, na nimezoea kusema itikadi yetu ya vyama vya siasa tunapoingia hapa basi tunaziacha kwenye mlango ule, kwa sababu hatukutumwa na vyama vyetu kwa wakati huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawafahamu madiwani ni wawakilishi wa wananchi na sio wawakilishi wa vyama vya siasa. Unapovaa joho hapa, wewe ni mwakilishi wa mwananchi. Unapotoka hapa unavaa joho lako la Chama cha Mapinduzi, unavaa la Chadema, basi kafanye kazi yako ya Chadema, kafanye kazi yako ya CCM. Lakini hapa naomba tufate mstari mmoja. Itikadi tuziweke pembeni ili kuweza kuleta tija katika halmashauri yetu. Tulileta mtafaruku kidogo jana baada ya kuanza kuleta hisia zetu. Kila mtu ana hisia zake na kila mtu ana chama chake. Lakini vyama vitakaa, vitapita. Wananchi wa halmashauri ya Hai hawatapita. Vyama vya siasa vitageuka siku moja. Na leo sisi tuko hapa ni wawakilishi wa wananchi. Kuna siku CCM itakufa na kuna siku Chadema itakufa. Mwananchi wa halmashauri ya Hai ambaye ni mpiga kura bado atakuwepo tu. Hata nikifa mimi, mtoto wangu, mjukuu wangu yupo na wote tupo. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja. Wakuu wa idara wote tuwe kitu kimoja, madiwani wote bila kujali itikadi yetu ya vyama vya siasa tuwe pamoja. Tushirikiane, tukishirikiana kwa umoja wetu, halmashauri hii itakwenda vizuri. Na ninafikiri hata hivyo tunashirikiana, ndio maana vitu vyetu vinakwenda mbele. Halmashauri mara tumepata vyeti safi, halmashauri manunuzi mazuri Tanzania nzima, ni kwa sababu hatuna migogoro. Tuna majirani zetu ambao wana migogoro ya kisiasa na sio mbali ni Siha. Tuna madiwani wa Chadema, tuna madiwani wa CCM. Halmashauri ile nafikiri Mheshimiwa mkuu wa mjumbe kutoka mkoa, unajua patashika ya halmashauri ya Siha ilivyokuwa hapakaliki kwa sababu ya kutanguliza maslahi ya vyama vya siasa ndani ya ukumbi wa halmashauri. Ninalilaani, ninalikataa na ninalionya. Itikadi zetu tukakae tukazifanyie pembeni. Tufanye siasa safi zenye maendeleo bora kwa wananchi wetu. Waheshimiwa madiwani wenzangu, kuna jambo ambalo niliongea katika taarifa yangu lakini tulisahau swala la ulinzi na usalama. Tuliongelea swala la wizi ambao nafikiri tuko na OCD ambaye kumeanza kuashiria wizi mdogo mdogo. Kumeanza kuwa na wizi wa mifugo, lakini pia kumeanza kuwa na wizi wa nguruwe, mifugo, kuku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rai yangu, tuna kiongozi wetu wa wilaya ambaye ni OCD, tunaomba jambo hilo likufikie. Lakini bado tuna tatizo la madawa ya kulevya kama mirungi ambao bado chenga chenga hizo bado zipo katika hii wilaya, lakini bado kuna viashiria vya vurugu ambazo hatuzihitaji wala hatuzitaki. Tunaamini kila chama kimesajiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za nchi hii. Ni vyema OCD ili ukalisikia, kwa sababu kuna watu wengine kwenye vyama vingine, vyama A kwenda kushusha bendera ya chama B ni kuashiria vurugu katika halmashauri hii. Tunalikataa Na tunakupa taarifa OCD na tutakuja kutoa taarifa rasmi. Sio sahihi mwanachama wa chama chochote kwa mujibu wa kanuni na taratibu za uendeshaji wa nchi hii kuamua kutuletea vurugu katika halmashauri kwa kwenda kushusha bendera ya chama kingine. Haiwezekani, hatutakubali na tunalikemea na tunalikataa na tunawaambia washindwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Swala ili wimbi la wizi hasa wa mifugo kwa kweli imekuwa ni tatizo, hasa sehemu za vijijini, hususan kijiji cha vijiji vya kata ya Machame Uroki. Matukio ya mifugo kuibiwa, nguruwe, mbuzi, kuku yamekuwa yakijitokeza kwa wingi sana. Sasa wengi wanasema kisingizio kwamba ni hali mbaya, lakini ukweli kwamba ni nidhamu inapotea tu, sio swala la hali mbaya. Mimi ninachoshauri kwa wananchi, wafanye kazi, waachane na wizi na udokozi mdogo mdogo, kwa sababu hakuna anayelima akapeleka mazao sokoni akakosa pesa au akarudi nayo, lazima anauza. Kwa hiyo hii tabia ya uvivu, watu kutokupenda kufanya kazi, ndio inapelekea wananchi kwa asilimia kubwa kujiingiza kwenye udokozi. Watu hawataki kufanya kazi. Sasa mimi niwaombe tu wananchi kwa ujumla wa Hai na kata Machame Uroki kwamba hakuna atakayefumbia macho wizi. Ukipatikana umeiba utachukuliwa hatua. Lakini pia tutaanza mkakati mzuri kabisa sasa hivi wa kuanza kufuatilia watu wanaokaa makundi wasiofanya kazi. Unakuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni ni msafi kabisa, hajishughulishi na kitu chochote, lakini anakula, anakunywa. Ina maana usiku ndio anaingia kwenye hiyo shughuli ya wizi. Na niwashauri pia wafanye kazi. Kilimo, hakuna mtu anayelima kwenye vijiji huko, kuna mifereji, mashamba mengine hayajalimwa. Kwa hiyo ningewashauri sana hasa vijana wajiingize kwenye sekta ya kilimo ili waweze kuepuka na matukio machafu ya wizi. Utaiba, utakamatwa, utafunguliwa kesi na utashtakiwa.
Kwenye mavuno ya tani zaidi ya 60,000. Lakini kwa hali halisi jinsi inavyoonyesha, maana maeneo yote kweli yalilimwa, lakini mvua badala ya kuanza kunyesha mwezi wa pili mwishoni na mwezi wa tatu zilikuja kunyesha mwishoni mwa mwezi wa nne. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameotesha zile mbegu ardhini zilikufa, na kwa sababu hiyo watu wengine wakarudishia kuotesha mazao mengine mbadala, badala ya zao kubwa ambalo la chakula ni la mahindi, wakarudia kuotesha maharage, na hata yale mahindi ambayo yameoteshwa sasa hayakupata mvua vizuri, maana mvua zilichelewa kunyesha, alafu pia zikakata mapema. Kwa sababu hiyo tunatarajia kwamba kutakuwa na upungufu labda kwa asilimia kama 50, tunaweza tukapata tani pungufu kuliko wakati mwingine. Naam, kwa msimu huu wa 2019-20, haya mahindi ambayo sasa hivi bado wanakaribia kuvuna. Ila kwa mwaka jana kama nilivyosema, hali ilikuwa shwari na tulipata chakula zaidi, na kwa utaratibu tunaokisia ni kwamba hiki chakula kinaweza kikaenda mpaka mwezi Januari kwa msimu cha mwaka jana. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna upungufu utaanza kuonekana mwezi wa pili, mwezi wa Januari mwishoni mpaka mwezi wa pili mwakani 2020.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.